Diamond Platnumz na Zuchu, mambo ni bamba moto, tunasema hivyo. Kama upo single, unaweza kujiona we ni mkosefu sana kwenye hii video wakipeana mapendo. Hapa natazama hii video nimewaza tu kwa sauti, wakati Diamond Platnumz juzi kati anatujuza pia kwamba yeye rasmi yupo single. Sasa nikawa nawaza sana huyu mwanayetu kuwa single anajiamini nini kwa sasa hivi? Hizi raha tunazoziona angezipatia wapi tena? Bana, karibu sana, hii hapa ni Hot Chamber, ite hot na hot. Mimi ni Samba, as you know. Pia unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press za maoni hapo down, nimeandikwa comment, click bandugu zeni. Twende sawa, niambie tu unaitazamia Hot Chamber kutokea wapi, itakuwa inapendeza na kinoma noma. That told you. Pia nao wanangu kibao kutokea Zanzibar, mnaitazama Hot Chamber kutokea TZA Bongo Tanzania, ardhi ya Mama Samia, mkoa wangu wa kutosha, ninyi familia kabisa na Hot Chamber na kubari. Niliwajuzeni pia napitia sana jumbe zenu ambazo mnaandika kupitia Hot Chamber na nazifanyia kazi, lakini pia wanangu kutokea 25 pamoja na 4 Kenya na wakubali kinoma noma, karibuni ninyi ni familia wanangu kutokea UG Ugandani, fresh ile kilo safi, mnapendezea ile kinoma noma. Hot Chamber tuko all over the world, tunakiwasha tulikuahidini na tunatekelezeni, si ndio eh? Bana, ni video hii hapa, na sasa hivi kuna hii challenge ambayo Diamond Platnumz na Haji Manara wameintroduce kupitia ngoma mpya ambayo imetoka ya Diamond Platnumz inaitwa Mapozi. Mle ndani yuko Babylon Biz, Mr Blue, yupo mwanayetu anaitwa Jay mwenye melodi zake na Simba la Masimba mwenyewe. Ni moja pia kati ya goma poa sana linaitwa Mapozi. Sasa hii ni video ambayo imesababishwa ama imechagizwa na video hiyo na ngoma hiyo mpya, hiyo audio inaitwa Mapozi iliyotoka sasa hivi. Lakini wewe pia unaweza ukaifanya hiyo challenge na mwenza wako, kwa sababu wameitangazia pia mpaka dau. Unaona kwenye clip ambayo aliishare Diamond Platnumz na akiwa na Zuchu, Zuchu alikuwa akimshikashika hiyo miguu, kuna namna ambavyo bana we da, kuna watu bana wananyanyasa, yani ni unyanyasaji fulani hivyo wa kijinsia. Nimekujuza pia bahati iliyo mbaya, kuna vitu ukivitazama alafu uko single, unaweza kumiss ex wako ukiona watu wanapendana, unaona la, hizi raha zilikuwa gaje kwa gaje. Hizi ndio mambo ambazo Mwenyezi Mungu ametuagiza tuje tuzifanye duniani, kupeana raha. Matatizo ni mingi bandugu, yani mbele kujuze tu, kama una changamoto yoyote ambayo inakusumbua sasa hivi kwenye maisha, usiwaze, yani wewe sio wa kwanza wala wa mwisho, zipo mingi na hazitoisha leo. Kuna watu wanakutwa na majanga, aibu kubwa more than you, so we kuwa fresh to enjoy. Matatizo ni sehemu ya raha za dunia. Yani ukiona upati matatizo, basi we sio binadamu, yani we sio binadamu na hufai kuwa binadamu. Kwa nini upate raha tu? Hizo changamoto ndio ubinadamu wenyewe. Kwa hiyo ukiona raha kama hizi hapa, inatakiwa wakati unapitia changamoto unakuwa na mubebe ambaye anakupa raha, na muda mwingine hata mubebe ndio anakupa hizo changamoto, lakini ndivyo vitu vinavyokwenda. Yani hiyo ndo kunogesha kwenyewe mapendo. Huyu ni Diamond Platnumz. Sema kwenye hii video ya Zuchu na Diamond Platnumz bana, vile wanaenjoy huko SA South Africa. Nina mimi kuna video ya Haji Sunday Manara ile ilinivutia pia sana, ambayo Zay pia alikuwa na muosha miguu. Samani tunaona kama guu lipo kwenye socks hivi bana, kitoa kidogo bana, kwaje hapa? Noma sana bana, unaweza ukafeel tu kesho uingie kwenye mahusiano ili na wewe utambe matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, halafu uje kuenjoy pia. Nimekujuza hii challenge iko na pesa, so mwite mubebe wako vile mnapendana, fanyeni challenge yenu, mtashare kwenye video. Walisema mshindi atapewa milioni 2. Kwa maana ya Haji atatoa 1M na Diamond Platnumz atatoa 1M. So share video yako mara nyingi uwezavyo, utajipatia donge nono. Ni vile tu wewe utakuwa mbunifu na bebe wako. Kama mtaoshana miguu pia kama Haji, hiyo freshi. Kama mtaoshana migongo, hiyo freshi. Sema tu msiende mbali mkavujisha connection. Yani hapo mtakuwa mmeharibu wanangu. Maanake mbongo da mpetaita tu. Habari anakujia mwanao mwenyewe. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So huyu ni Simba na Zuchu wakiwa zao huko South Africa. Wewe ambao ulikuwa unatamani kumuona Zuchu akidondoka SA, basi amedondoka huko South Africa. Watu mlikuwa mnasema Zuchu bana haendi South, amemwacha Diamond Platnumz akamvizia Zarina Hassani. Sio kweli bana, Zuchu kadondoka na watu wanaendelea kuenjoy huko. Matikiti kudondokea, matikiti kudondoka ndio kitu ambacho hii ni sehemu ya ngoma ya Diamond Platnumz Mapozi ambayo mimi naipenda sana. Kuna watu walikuwa wanauliza nini maana ya matikiti kudondokea, matikiti kudondokea. Bana, hii ni Kuna ni kama methali fulani nafikiri.
Maana ya matikiti kudondoka, matikiti kudondokea ni kama methali fulani ambayo inamaanisha mtu mwenye bahati hivi, kitu kama hicho, yani ile wanasema ni kama sandakalawe, I don't know, but ni kama bahati nasibu fulani ile. Kuna moja kati ya ngoma fulani imeimbwa, huwa wanapita nao sana wasanii wakiwa kwenye stage, wana huwa wanasema nidondokee huku ama nidondokee pale bane, noma sana. Mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber. See you next time familia, nikirudi mimi na wewe mpaka baadaye baadaye. Kwa kifupi ni usiku wa manane.